Imara. Na wimbo aliotufundisha, mimi nakumbuka tu sisi sauti ya tatu na ya nne. Sisi alituambia tukomae tu mahali pamoja. Wadada wataimba, watakayoimba, wakimaliza sisi tunaitikia. Hatujui kama tutafika. Wadada wanakuja wanaimba tena, wanaimba, wanaimba, wakimaliza sisi tunacheza mpaka twende mbali, tunapokea tena. Hatujui kama tutafika. Kwa hiyo sauti ya nne na ya tatu ilikuwa ndio eneo letu hilo. Kwa hiyo hapo wataimba mji mtakatifu wa mbinguni uliopambwa sana, una maua mazuri, sio nani. Wakimaliza tunawakumbusha hatujui kama tutafika. Wanajaribu kuelezea fanya nini? Wapendwa, ni kweli tulikuwa hatujui kama tutafika. Lakini baada ya kumjua huyu Yesu, baada ya Yesu kutupa uhakika sasa hivi wapendwa, hatupapasi papasi. Mungu tuliye naye sio Mungu wa kujaribu. Unajua kuna mtu anasema nijaribu, sijui kama atanipeleka au anipeleke. No, sisi tuna uhakika na tuliyemwamini, tuna uhakika na tunayemwabudu, tuna uhakika na tunayemtumikia. Haitufanyi tuwe na hofu, kwa kuwa hatuna wasiwasi na upande wowote. Iwe tunaishi kwetu ni sawa, iwe tunakufa kwetu ni sawa, sisi kote kote ni sawa, hatuna mashaka. Sawa wapendwa? Lakini maadamu Mungu ametupa nafasi ya kuishi, wapendwa, tutaishi kwa tahadhari, hatutajisahau, hatutaenda maisha ya ovyo ovyo, hapana. Tutajua kwamba tuko kwenye mwili uharibikao ambao dakika yoyote mwili huu unaweza ukaachana na sisi. Kwa hiyo kabla hujaachana na sisi, tutachukua tahadhari ya kila tunalolifanya, lakini wakati huo huo hatuna hofu na kule tunakwenda. Ndio maana leo tunaona Daniel yeye kwa kulala kwake kumetufanya tukutanike umati mkubwa namna hii. Lakini ni umati mkubwa ulio na matumaini. Sio umati usio na matumaini, ni umati ulio na matumaini. Ni kweli wazazi wake na ndugu na watu wa karibu wana huzuni kuliko sisi. Tukiri ukweli, wazazi na ndugu wa karibu wana huzuni kuliko sisi. Tukisema wote tuna huzuni sawa, ni lugha ya kufariji, lakini wana huzuni kupita sisi zaidi. Lakini pamoja na hayo, bado kwa kuwa wana matumaini ya Daniel alikoenda, angalia hata huzuni yao ina kiasi. Na ndio maana hata baba mwangalizi akasema hapa, akasema wapendwa, tuangalie hata kulia kwetu kusipite nini kiasi, kwa kuwa sisi tuna uhakika na kijana wetu alikoenda. Nenda kwenye misiba ya wale ndugu ambao hawajui ndugu yao alikoenda, na sio hawajui, kiukweli wao wanajua, ila kwa kuwa wanaogopa alikoenda kusema wanajifanya hawajui, lakini wao wanajua. Ndio misiba ambayo nakuta mfiwa na galagala kuanzia hapa mpaka kule, mara anazimia mpaka wanaita na ambulance na mkimbiza, akizinduka anasema bado, anaanguka tena anazimia. Ni kwa sababu anajua alipoenda huko balaa. Lakini sisi tunaojua na Daniel ameenda wapi, ni kweli tutakuwa na huzuni, lakini ni huzuni yenye kiasi. Ni huzuni ambayo Roho Mtakatifu anatusaidia kuimonita, kuidhibiti, isipitilize kiasi mpaka tukaumwa. Anajua ni kweli, ni kweli mnaondokewa na mpendo wenu, lakini huzunikeni kidogo, isipitilize. Sawa ndugu zangu Filimon, Roho Mtakatifu atawasaidia kwa sababu tuna uhakika na maisha ya Daniel. Basi tufarijike kwa hilo ya kwamba Mungu ameamua yeye apumzike, ibaki kwetu sisi tuliobaki. Je, wakati wa kutoka kwenye mwili uharibikao kwenda kwenye mwili usioharibika, hapo ndipo penye kitendawili cha kila mtu, kwamba safari yetu tunaimalizeje tukiwa katika na uhai huu tulionao sasa na kuingia kuupokea uhai wa milele. Hapo hapo ndio kila mtu ajihoji, unamalizeje mwendo wa maisha ulionayo haya sasa? Mwendo wako unaumalizeje? Kwa sababu sio tu garantii kila mwanadamu tu atakapovaa kutokuharibika, hapana. Wako atakaovaa mwili wa mateso vile vile. Ni kweli kila mtu atafufuka, ni kweli hakuna ambaye hatafufuka. Kila mtu atafufuka, japo tutafufuka kwa awamu tofauti. Watakatifu tutafufuka kwa awamu yetu, na wenye dhambi watakuja kufufuka kwa awamu yao baadaye sana huko. Kwa hiyo kila mtu kufufuka atafufuka. Watakatifu tutafufuka, watakao kufa na dhambi nao kuna siku watafufuka. Lakini mili watakaovaa sio kama ya kwetu. Wao watavaa mili yenye mateso, na ndio maana wataishia kulia na kusaga meno. Hata wanakwaya wametuimbia. Ipo siku watakaolia na kusaga meno, wakati sisi ni mili tulio nayo, maandiko yanasema haina huzuni wala majonzi. Sasa ninachokukumbusha leo tunapoendelea na shughuli hii ya kumlaza Daniel mpaka tutakapoikamilisha baadaye kumlaza mahali ambako tutakwenda kumlaza. Usisahau upo kwenye mwili ambao unao kwa muda mfupi. Chukua tahadhari ya kila unalolifanya, usije ukakosea na ikafika siku ukajuta. Na Mungu tuliye naye anaangalia mwisho wetu ukoje, haangalii mwanzo wetu ukoje. Kila mtu aangalie mwisho wake na umalizeje. Tusijisahau ndugu zanguni, tuko kwenye nyakati zenye mafundisho mengi, tuko kwenye nyakati zenye hekaheka nyingi. Ni kweli hali ya uchumi ni ngumu, kuna mahubiri ya kila namna tunayasikia. Hayo yote mimi na wewe ambao tayari tumepata neema ya kumjua Kristo, tusijisahau tukavurugwa na hayo. Tubaki kwenye imani iliyo sahihi, huku tukijichunguza hatua zetu kila itwapo leo. Sije katokea hata siku moja tukajisahau. Na hilo litakuwa lina maana sana kwetu, maana hatujui atakayefuata baada ya Daniel ni nani. Ni nani? Na kifo kina siri. Kifo kina siri. Na Mungu alitusaidia wanadamu kuweka siri kwenye kifo. Maana wachungaji kama tungekuwa tunajua, kwanza ingekuwa hata sisi wenyewe tuna shughuli, lakini pia kuwasaidia washirika kuna shughuli. Mshirika anajua kesho ndio zamu yake, utamfariji kwa neno gani? Amekuja ibadani afu kesho anajua ndio zamu yake. Anakuambia mchungaji nakueje, utamwambia nini? Na sasa ikitokea kesho zamu yake alafu wewe ni leo jioni, alafu ndiye anakuja kwako msaidie. Mungu akaamua wanadamu swala la kifo libaki kuwa siri ambayo sisi hatutajua. Kila mtu linatokea na kuta limeshatokea. Na ndio maana sisi jukumu letu kubwa ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote. Amina wapendwa, siku zote, kwa kuwa tuna uhakika na yeye ambaye tumemwamini. Basi nimalizie kwa kusema, ndugu zangu wazazi wa Danieli, jipeni moyo katika haya yaliyotokea. Jueni ya kwamba Mungu ameona mmefanya inatosha. Mungu ameona juhudi yenu, na juhudi yenu ina baraka kwenu, kwa kuwa mlifanya kila mliloweza kuokoa maisha ya mtoto wenu. Lakini Mungu akaona hiyo inatosha. Sasa Daniel apumzike. Nyie simameni imara, msitikisike. Iweni imara, songeni mbele. Endeleeni kumtumikia Mungu wenu, endeleeni kumwamini Mungu wenu, endeleeni kumpenda Mungu wenu, endeleeni kuwaleni watoto wenu ambao Mungu amewabariki. Jueni ya kwamba huyu yeye katika lile alilopewa la kuja duniani limetosha. Kila mtu amepewa jukumu lake la kuja duniani kulifanya, na hakuna mwanadamu anayejua jukumu la mwanadamu mwenzake alilopewa. Na yamkini unaweza usijue hata jukumu lako ni lipi ulilopewa kulifanya, lakini Mungu anayejua, akishajua huyu jukumu nililompa la kulifanya amelikamilisha, anasema yatosha. Sasa yawezekana nyie mlikuwa na matarajio mengi ya kwamba mtoto wetu labda tunataka siku moja amalize chuo kikuu, labda tunataka siku moja. Yawezekana hata vichwani mwenu mlikuwa mnapanga kabisa, siku moja labda awe mwalimu, au siku moja labda awe mwanajeshi, au siku moja labda awe daktari, vyovyote vile, au awe mwanasiasa, sijui. Hayo yote ni nyie mlikuwa mnamwazia Daniel, lakini Mungu aliyemleta Daniel duniani ndiye anayejua, na ndiye aliyejua jukumu lake hapa ni lipi, na hilo jukumu amelimaliza. Msije mkasema bado mtoto, katika umri wake huo huo lile aliloletwa kulifanya amelikamilisha. Na mara nyingi mtu akishalikamilisha, akizidisha anaharibu. Yaani akishalikamilisha inatosha. Sasa Mungu ndiye anayejua kwamba huyu linatosha. Mimi na wewe ambao bado, ndio kwa sababu bado hatujatimiza yale ambayo Mungu ametuleta duniani tuyafanye, bado hatujatimiza. Na siku tukiyatimiza haina ujanja, na sisi tutaondoka. Lakini sharti kwanza tuyatimize kwa uaminifu, ili tusije tukaulizwa tukadaiwa, nilikupa siku za kuishi miaka kadhaa, ulifanyia nini hiyo miaka? Na ndio maana kuna umuhimu kila siku kajihoji mwenyewe, hii miaka ambayo nimepewa, siku mpya niliyopewa, nimeifanyia nini? Mwenzetu amemaliza, bado zamu yetu sisi. Lakini wapendwa, haya yote ninayoongea, habari ya kwamba kuna kufufuka, habari ya kwamba kuna kuvaa mwili mpya, habari ya kwamba kuna kuvaa mwili ulio na fahari kubwa sana, ninaongea na watu wacha Mungu, yaani waliomwamini Yesu na ambao maisha yao kila itwapo leo wanatembea na Yesu, ndio naongea nao. Lakini ninafahamu katikati yetu upo wewe ambaye hata habari za Yesu huzijui, na inawezekana hata ukizisikia huo unazidharau, na inawezekana hata ukizisikia huo unazipuuza, na yamkini ulituona hata tuliookoka kana kwamba tumechanganyikiwa. Sikiliza, wewe ukiendelea na msimamo huo bila kubadilika, unajihatarishia mwenyewe, maana ipo siku ambayo hauijui, ambayo utakufa, ambayo utakufa.
Na wanadamu hawapendi kuambiwa neno utakufa, lakini kumbe ni ukweli, ipo siku utakufa. Fanya jitihada yoyote ufanyayo, ipo siku utakufa. Sasa jihoji, maandiko yanatuambia baada ya kufa ni hukumu. Utakapokufa, kumbuka matendo yako yataambatana na wewe. Ni nini ambacho ulikifanya leo hii? Ulipokuwa hai umefanya nini? Maamuzi gani umeyachukua ukiwa hai sasa? Usije ukajifarijika. Unajua kuna watu huwa wanafuata mkumbo wa safari. Mimi nakumbuka wakati niko mdogo, kuna siku moja kuna kundi la watu wengi wa mama na vijana vijana, wakawa wanapita wanaimba, wanapiga ngoma wanaimba. Wakati wanapita wanaimba, kundi kubwa. Nikatoka mida saa moja moja jioni, nikatoka nje, nikaangalia ile kundi wanaimba, wanacheza ngoma nzuri zinavutia. Na mimi nikaanza kufurahia, nafuatilia zile ngoma maana ni nzuri, wanapiga vizuri, wanacheza vizuri. Lakini sielewi wametoka wapi, sielewi wanaenda, ila tu wanapita na ngoma ni nzuri. Na mimi nikajikuta sasa kwa kweli kwa ni giza. Baadaye nakuja kushtuka saa 2 usiku. Hata njia ya kurudi nyumbani sijui. Ila nilifuata nini? Ngoma. Ashukuriwe Mungu tu, nilikuwa bado mdogo, nikaanza kujieleza eleza, narudi sehemu fulani. Nikatafuta, wakapatikana watu wazima wakanisaidia nikarudi. Lakini na nilipofika nyumbani nikapokelewa na fimbo za kutosha. Maana nilienda kwenye ngoma isiyonihusu. Sasa wapo watu hapa leo, na ninasikitika sana kwamba nyakati hizi za leo wako watu wengi ambao wanafuata ngoma ya Wakristo wakati wao sio Wakristo. Hii ngoma hii hawajui imetoka wapi na inaenda wapi, wanaifuata tu. Tukisema Bwana asifiwe sasa hivi imekuwa unajua ni fashion. Kila mtu anatamani aseme Bwana asifiwe. Hata ukimuuliza huyo Bwana ni yupi, atakwambia si yule ambaye wanasemaga Bwana asifiwe. Usipende kucheza ngoma sio kuhusu. Elewa hiyo ni ya kwako. Na kama unaitaka fuata masharti ya mchezo huu. Wapendwa, mchezo huu wenzako, tumeamua kumwamini Yesu.
Amen.
Tumeamua kumuishi Kristo. Tumeamua katika siku ambazo Mungu ametupa tumtumikie yeye. Tumeamua tuachane na mambo ya dunia, na inawezekana hata kwako ukifanya maamuzi haya. Hapo sasa hata tukienda na kwaya hii tutaenda salama. Lakini usifuatefuate tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, hata Bwana humjui. Na ndio maana wana wa Skewa waliambiwa, huyo anayesema huyo Yesu huyo mimi namjua. Hata Paulo anayemsemaga Yesu namjua, lakini nyinyi siwajui. Sasa usije ukaiga tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wenzako tunaosema Bwana asifiwe, tunamaanisha yeye tuliyemwamini, yeye aliyetuokoa, yeye aliyebadilisha maisha yetu, yeye ndiye tunayemtukuza hata katika salamu zetu. Sasa wewe maisha yako yanamkana, alafu unasema Bwana asifiwe. Maana imekuwa ni fashion siku hizi. Kila mtu akisimama Bwana atalewa. Ikitokea watu wakapewa kusimama, wataanza na Bwana asifiwe. Lakini wengine wao hata huyo Bwana mwenyewe hawamjui. Ni shauri langu sasa nalokupa kwako, ya kwamba wewe ambaye bado hujamwamini Yesu, usije ukaanza kuwa na matumaini haya ambayo tunayo sisi tuliomwamini Kristo, ya kwamba tumevaa mwili uharibikao ni kwa muda mfupi, lakini baada ya muda mfupi ujao tutapewa miili ya utukufu wa Mungu isiyoharibika. Hayo matumaini hayakuhusu wewe. Na kama unataka na wewe uwe miongoni mwa wenye matumaini haya, sharti la kwanza, muda huu kabla sijamaliza ibada hii, amua na wewe kumwamini Yesu ambaye sisi tumemwamini, ili uwe miongoni mwa sisi, ili hatua zetu zifanane na za kwako. Wote twende hatua zilizo sawa mbele za Mungu. Tukuone sasa unaanza maisha yaliyobadilika, sio yale maisha ya zamani ya hovyo hovyo. Na ndio maana hata Waswahili wakasema mtu mzima hovyo, na ni kweli. Mtu asiye na Kristo, wapendwa, ni hovyo. Mtu asiyemwamini Yesu ni hovyo. Mimi nimeshuhudia. Mimi wakati nasoma hapo chuo kikuu nilikuwa nakaa nyumbani kwa mwalimu, alikuwa ni ndugu yangu. Sikukaa kwenye majengo ya wanafunzi, nilikuwa nakaa nyumbani kwa mwalimu. Mwalimu hapo chuo kikuu, profesa. Wakati nakaa hapo nyumbani, zile nyumba zilikuwa ni nyumba moja inakuwa na familia mbili za walimu. Familia ya upande wa pili ilikuwa ni ya profesa mwingine wa mambo ya uinjinia wa mavyuma, wanaita mechanical engineering, mavyuma, kuchonga mavyuma, kufanya nini, yani ni elimu ya kiwango cha hatari kwa kweli. Na huyo profesa wa upande wa pili halikuwa hamjui Yesu. Akitoka darasani anapitiliza baa, na akitoka baa kwanza kule baa kurudi nyumbani hawezi. Yaani asubuhi kwenda kazini anaweza, na kutoka kazini kwenda kwenye baa anaweza. Uwezo wa kutembea unaishia hapo.
Baada ya hapo ile arudi nyumbani mpaka apate msaada. Lakini ni profesa. Ndipo nilipojifunza mtu asiye na Kristo ni ovyo. Unajua tatizo tunapenda kufarijiana huko nje kwamba mwache tu, mwache nini? Wasio na Yesu ni ovyo. Lazima waamue kwanza kumwamini Yesu.
Ni kweli.
Na elimu ya kawaida duniani haikusaidii mpaka kwanza uanze na Yesu, ambaye ndio chanzo cha elimu na maarifa. Huyo baba alikuwa akifika kwanza baa anasahau nyumbani ana mke, wale wanaomhudumia hapo ndio anajua ndio wake zake. Na leo alikuwa na mke mwekundu, kesho mke wa kijani, kesho kutwa mke wa njano, hivyo. Na wakati kurudi nyumbani anabebwa, gari aliyoenda nalo kazini limeishia baa, kesho ndio litafuatwa huko. Nyumbani amerudi amebebwa, akifika nyumbani wanamwacha nje, wanaondoka. Siku nyingine mke wake amechoka, hamfungulii mpaka asubuhi. Profesa mzima analala nje ya mlango. Mbu zote za Dar es Salaam zinaishia mwilini mwake. Na siku akiamua tu kwamba leo basi ndiye atamfungulia, atamfuta, atamwacha sebuleni, tutakutana asubuhi. Wapendwa, bila Yesu ni mateso. Inawezekana ukasema mimi silali kilabuni kama huyo, lakini wewe usiye na Yesu kuna namna unavyoteseka. Njia pekee ya kuwa salama ni kumwamini Kristo, na ndipo utakuwa na matumaini haya niliyoyasema ya kwamba tunamsubiria yeye atakapokuja atatuvika mwili wa utukufu usiokuwa na kifani. Ili uwe kwenye matumaini haya, nakupa shauri langu leo la upendo la kwamba muamini Yesu. Sisi tuliomwamini Yesu hatujachanganyikiwa, tuna akili nzuri, na zaidi sana akili zetu zimekuzidi wewe, maana sisi akili zetu zimeoshwa kwa damu ya Yesu, tofauti na za kwako. Kwa hiyo muamini Yesu asubuhi ya leo na mchana huu tunaokaribia sasa. Naomba tusimame. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatuokoa. Damu inatuokoa. Damu inatuokoa. Hebu mshukuru Bwana kwa maneno ambayo umeyasikia. Hebu mshukuru Bwana kwanza kwa sauti yako na kwa maneno ya kinywa chako hapo ulipo. Bwana Yesu, hata asubuhi ya leo upo upande wetu na unatuwazia yaliyo mema. Ndio maana na mili hii, maana ni mili ya muda mfupi sana wa kuishi. E Mungu, yupo mtu hapa ambaye leo umemkusudia mema, umemkusudia neema ya wokovu, umemkusudia neema ya uzima, umemkusudia neema ya afya njema. Baba, ninaomba kwa mkono wako wa uweza na nguvu ukamsaidie mtu huyo sasa akafanye maamuzi yaliyo sahihi ya kukukiri Kristo na kukuamini kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asikubali kuendelea kuishi maisha yale yale ya uovu ambayo baada ya muda mfupi sana atajuta milele. E Bwana, ninaomba neema yako ikawe juu ya mtu huyo ili akafanye maamuzi yaliyo sahihi sasa. Wakati bado naendelea kumwomba Mungu kwa sauti ya chini, wakati unaendelea kumwomba Mungu kwa sauti ya chini, kama kuna mtu bado hajaokoka, nyosha mkono wako. Wachungaji hawa kazi yao ni ndogo sana, wao watakuombea tu neema ya Mungu. Kazi yao ni ndogo sana, wao watakuombea tu neema ya Mungu. Wewe kazi yako ni ya muhimu sana ya kufanya maamuzi ya kwamba bado sijamwamini Yesu na leo ninataka nimwamini Yesu. Basi nyosha mkono pale ulipo, ili watumishi wa Mungu hao wakaweze kukutamkia neno la baraka juu ya maisha yako. Kama yuko mtu miongoni mwetu ambaye bado hajamwamini Kristo, usikubali. Siku zetu za kuishi ni chache sana, ni fupi sana, si nyingi, tena zimejaa taabu. Katika siku hizo ni heri yeye aliye na.
Nyosha mkono tukusaidie. Kuna siku utasema, Bwana, kama ningelikuona ningelikuamini. Atakwambia nyosha mkono tuweze kukusaidia kwa kukuombea. Baba, mwangalize karibu.
Nifuatishe maneno haya hata kule nje. Ni maneno mazuri sana kutoka kwenye moyo wako, kiyamaanisha Yesu yupo kwa ajili ya kukusamea hata dhambi. Ukiwa unaogopa kuinua mkono itakuwaje? Hebu sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako la uzima, neno linaloweza kubadilisha maisha yangu kutoka mautini kwenda uzimani. Asante kwa sababu ulimwaga damu yako kwa ajili yangu, nami mchana wa leo nimeliamini neno lako na inafungua moyo wangu ufanyike Bwana ndani ya moyo wangu, nisamehe dhambi zote. Asante Yesu kwa kunisamehe. Naomba nikuombee. Baba yetu na pitalo majina yote, kwa hilo tunahesabiwa haki. Baba, asante kwa ajili ya neno la mchana wa leo ya kuondoka katika dunia hii. Asante kwa mwanamke huyu, asante neno lako la uzima. Ninaomba neema juu yake Bwana, roho hii iliyolisikia neno lako isipotee katika jina la Yesu, maana tunatamani ile siku itakapofika ya kila mmoja likazae matunda katika jina la Mwokozi Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini. Watoto wa Mungu na waseme amen, amen. Kwa wale ambao tunaweza kuketi, nikuombe uketi, isipokuwa Ebeneza niwalete hapa mara moja. Kama una salamu za kikundi, naomba muone yule mtu. Naomba simame, wamekimbilia kwa sababu wanawapendea. Nisaidie kupiga makofi mengi sana. Kwa jopo la wachungaji 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 16 na 17 niko hapo. Sasa wewe ambaye tayari una mchungaji usiwe na wasiwasi, baki kwa mchungaji wako yule yule, atakufikisha mbinguni. Mchungaji, mimi nitakuwa mshirika wako. Si useme amen. Sawa.
Usielewe kwa sababu mimi ni msimamizi wa ndoa ya Philemon. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niombe mke wangu tu asimame awapungie mkono kwa sababu katika nyama zangu haitwi Eva, anaitwa Lucy. Sema amina. Naomba niimbe wimbo unaosema Mungu ni fundi katika kila kitu chochote, yeye anaweza kutengeneza vile anavyotaka kutengeneza. Sema amina. Twende mtumishi wa Mungu.
Leo ni siku njema, Mungu amenipa nafasi niseme na moyo wako, naomba unisikie. Katika maisha haya tunayoishi, ndugu zangu, lazima tujue kuna kupanda na kushuka, kuna nyakati za furaha na nyakati za machozi. Hizi zote zinatokea kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Hey. Maana changamoto tunazopitia leo pia kwenye kusudi Mungu alilotaka maishani mwao. Mfano mzuri ni Yusufu. Yusufu alipata misukosuko, lakini bado alivumilia. Matokeo yake kusudi la alichukiwa na ndugu zake, hata wakamuuza kwa Wamisri, akawa mtumishi wa ndani, bado kapata misuko gerezani, lakini bado Yusufu hakumwacha Mungu, maana ilikuwa ndiyo njia ya kufika ikulu. Kakutana na wafungwa wenzake, Tiketi ya kumwona mfalme ikatokea. Yusufu kawa mtawala katika nchi ya ugeni, lakini kuna gharama alilipa ya mapito aliyopitia. Ndugu yangu, mapito ni maisha yetu. Wamekuchukia ndugu, wamekukataa wapendwa, umetengwa, umeachwa peke yako. Kumbuka Mungu ana kusudi nawe, ameruhusu kwa sababu amekuamini na anajua nini anafanya. Hey, unaweza tu kufanya hivi mkono wako kama tuko pamoja. Sikia. Mara nyingi vitu vizuri huwa vinatokea kwenye vitu vilivyoharibiwa mwanzoni. Ngoja nikupe mfano mdogo sana kwa maisha ya kawaida tunayoishi. Cha kawaida sana ulikipeleka hicho kitambaa kwa fundi ukitarajia kupata nguo ya kupendeza. Fundi alipokea kitambaa, pengine ilikuwa kitenge, akaanza kukikatakata na kukiharibu kabisa. Kwa macho ya mtu asiye fundi ni kama sasa kimeharibika, lakini kwa macho ya fundi kuna jambo linatengenezwa. Hey! Fundi kaanza kuunganisha kipande kwa kipande, matokeo yake likatokea gauni la kupendeza. Hey! Fundi akaunganisha kipande kwa kipande, matokeo yake ikatokea suti ya kupendeza kwa watu, na hata ulipoivaa kila kona watu walikusifia, lakini kumbuka ni kitambaa kilichokatwa katwa katwa hapo mwanzoni. Kitu kizuri kimetoka kwenye kitu kilichoonekana kimeharibiwa kabisa. Wapendwa, Mungu ni fundi. Hey, Mungu ni fundi, anajua anachotaka kwenye maisha yetu. Najua unapita kwenye magumu, najua umetengwa na kukataliwa, najua ndugu hawataki kukuona. Usife moyo ndugu yangu, unaharibiwa kama kitambaa, unakatwa katwa machoni pa watu, lakini Mungu aliyefundi anajua anataka kufanya nini kwenye uko kudharauliwa, uko kubezwa, Mungu anakutengeneza kuwa wa heshima. Usitazame kama wengine mama we watazamavyo. Mungu fundi anakutengeneza kuwa wa tofauti. Songa mbele, futa machozi, kumbuka kwa kila jambo kuna kusudi lake. Wapendwa, Mungu ni fundi. Mungu ni fundi, anajua anachotaka kwenye maisha yetu. Hachelewi wala yeye hawai, mpendwa wangu wewe, ombi langu, ombi naomba kwa ajili yako wewe, Mungu akukumbuke na wewe katika mambo yote. Haya ni maombi yangu kwako mpendwa wangu, nakuombea na naomba kwa ajili yako. Huyu Mungu wa mbinguni akumbuke nawe. Machozi yanayokutoka kwa ajili yako. Mungu akupe hatua nyingine. Mungu akuongezee. Hili ni kilio cha moyo wangu, nakuombea wewe mpendwa wangu. Unahitaji mtoto, unahitaji kuinuliwa, unahitaji mambo yaende sawa, unahitaji ada katika yote unayopitia yamekuwa magumu. Mungu akufungulie mlango. Haleluya, haleluya. Hili ni ombi langu, naomba kwa ajili yako. Huyu Mungu wa mbinguni akukumbuke na wewe.
Mungu akubariki. Wale wenye salamu za rambirambi, kama bado hujaandika jina lako, umuone huyu mtumishi wa Mungu ili tuweze kuchukua jina lako tukupe nafasi. Lakini wakati huu tayari nimekwisha kupata baadhi ya majina. Niwakaribishe wanafunzi wa chuo cha kupanda makanisa. Naomba maiki nyingine. Wa chuo cha kupanda makanisa, karibuni.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi kwa niaba ya wanafunzi wa chuo cha kupanda makanisa pale Mpiji, tunatoa salamu za pole kwa wazazi, kwa ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mpendwa wetu Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa pia pole kwa kanisa la Galilaya. Mungu awape faraja kutoka kwake. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote, kama familia ya wanachuo tunazo salamu za pole. Basi tutamwona mfiwa baada ya taratibu za mazishi. Mungu awabariki. Ni kweli kijana wetu amepumzika, alikuwa kwenye mateso makubwa. Kwa hiyo na dakika za mwisho kwa kweli nilikuwa karibu na marehemu, kwa jinsi ambavyo alikuwa anaumia na kuteseka, unaweza ukasema tu acha apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kama alivyohubiri mtumishi wa Mungu, kama wanafunzi tulisimama kwenye zamu yetu kuomba kwa namna zote tulizojua ama kwa namna zote tulivyoweza kuomba, lakini acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Chuo cha kupanda makanisa ambapo anasoma baba yake na marehemu Daniel. Niwakaribishe wana sekondari Fahari Sekondari, karibu Fahari Sekondari aliyeandaliwa Fahari Sekondari.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa niaba ya sekondari ya Fahari ambapo Danieli alikuwa mwanafunzi wetu, kwa niaba ya mkuu wa shule, kwa niaba ya wanafunzi na wafanyakazi wote wa Fahari Sekondari, tunatoa pole nyingi kwa familia. Tulikuwa pamoja tukimuuguza Dani, sio tu walimu, wanafunzi na marafiki, tumekuwa naye pamoja Dani. Tunamshukuru kwa maisha ya Dani katikati yetu kwa muda huu mfupi aliyokuwa na sisi. Danieli alitaka kuwa injinia, mwendo ameumaliza. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi yake. Alituunganisha kwa namna ya pekee, kwa maana tukisikia Dani anaumwa tulikuwa na nguvu ya tofauti. Wazazi wanajua upendo wa wanafahari kwa Danieli. Sijapewa hii nafasi, lakini naomba niwasimamishe walimu wa Danieli walioweza kufika mahali hapa. Naomba msimame. Wafanyakazi wote waliokuwepo wapo na wanafunzi wenzake Danieli wapo wengi, wengine tumewaacha wapo kule nje, tumezipokea. Mungu awabariki sana. Mmecheza nafasi yenu sawa sawa, mlipotoa Mungu atawarudishia. Zaidi ya yote, tunashukuru kanisa kwa malezi ya familia hii. Tunayo rambirambi yetu, ninaomba nikabidhi. Mama Dani, Mungu akubariki sana.
Amina sana. Na wakati huu niweze kukaribisha idara ya elimu jimbo, idara ya elimu jimbo wanazo salamu zao za rambirambi pia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Pendwa katibu wetu wa jimbo Mchungaji Lucas Mlelwa, pendwa mwangalizi wa section ya Mbezi Mchungaji Peter Kangalawe, wachungaji wote walioko hapa na wamama wachungaji, wapendwa baba na mama wa Daniel, mtoto wetu pendwa ambaye amerudi nyumbani, lakini wapendwa wazee wa kanisa hili, mashemasi na washirika wote wa kanisa la TAG hapa Galilaya, pamoja na waombelezaji wote ambao tumefika hapa kwa ajili ya kumsindikiza mtoto wetu katika safari yake hii njema ambayo Mungu amemwita. Iliyesimama mbele yenu ni katibu wa idara ya elimu jimbo na mratibu wa chuo cha kupanda makanisa. Nimesimama hapa kwa niaba ya idara ya elimu. Tunaye mkurugenzi wetu mchungaji ndugu Kipwate pamoja na makamu ambaye akiondoka alikuwa yuko njiani, nadhani anaweza akawa ameshafika, labda yuko nje, pamoja na mtunza hazina, na yeye pia amefiwa na shemeji yake, na yeye yuko kwenye kanisa fulani wanaaga, lakini wamenituma salamu za pole kwa familia ya Filemoni na mke wake pamoja na wanafamilia wote. Nitake tu kuwatia moyo kwamba sisi tuliomwamini Yesu Kristo tunapoondoka juu ya uso wa nchi hatujapotea, tumerudi nyumbani. Tunakwenda kwa Baba kupumzika katika maisha ya milele na milele yenye furaha. Najua kabisa tulipokuwa tunamkimbiza ndani hospitali Mloganzila, hali aliyokuwa nayo, na angerudi tu sasa hivi mwambie hebu rudi ile hali, rudia ile hali yako, asingekubali, maana aliko ni kuzuri. Niwatie moyo wazazi, tuendelee kusimama katika imani, tukiamini kwamba siku moja tutaungana naye katika maisha ya milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Filemoni ni mwanafunzi wetu pendwa pia wa chuo cha kupanda makanisa, na pia hapa nina mwalimu mwingine, katibu wa elimu jimbo, na mtoto wake. Lakini kwa upande wa kiroho tunajisikia faraja kwamba Dani amemaliza mwendo salama. Tunachotakiwa ni kujiangalia sisi ambao dhambi, tuna taratibu zetu kama idara ya elimu. Baada tu ya taratibu hizi tutakuja kumuona baba na mama nyumbani kwao pale ambapo tunapafahamu, tutawakilisha rambirambi zetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu aendelee kuwatamia kwa mbawa zake na kuachilia neema ya kuvuka katika hili. Mungu awabariki.
Pia mama Mwakipesile anazo salamu zake za rambirambi. Karibu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Na kiongozi wangu wa jimbo pamoja na waangalizi na kamati zenu na wachungaji wote wa jimbo hili la Ubungo pamoja na uongozi wa kanisa hili la Galilaya na washirika wote, pia na wazazi wa marehemu kijana Danieli, ninawapa pole sana kwa tukio hili lisilozoeleka. Mungu wa mbinguni awatie nguvu. Namshukuru Mungu alikutanisha na hawa vijana pale hospitali ya Mloganzila. Nilikuwepo pale, alilazwa mume wangu Jumanne, walinikuta pale na Ijumaa alipotoka niliwaacha. Lakini namshukuru Mungu kwa kijana Daniel kwamba mama yake aliniambia, mama, Ijumaa, sema mama, mwanangu nimepata matumaini, anaendelea vizuri, sura yake imeng'aa, imeng'aa mama, amechangamka. Lakini nilielewa kwamba roho ya Danieli imeona iko tayari sasa kuondokana na mwili wa shida na kwenda katika ufalme alioandaliwa na Mungu. Kwa hiyo Danieli hatimaye alikuwa na furaha iliyotimilifu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lilinifariji, ila nilielewa, sikuweza kumpa mafafanuzi mama yake kwamba Danieli anawaaga. Ila Danieli nilifurahi kwamba alifunikwa na utukufu wa Mungu, kwa maana roho yake haikuwa na huzuni. Alifurahia kuondokana na mwili wa shida ili aende katika utimilifu wa ahadi ya Mungu. Mungu awatie nguvu, Mungu awafariji, Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi naitwa Mchungaji Tukusuma Mwakipesile, nipo kanisa la TAG Maranatha Mloganzila. Mungu awabariki.
Lete WK idara ya wanawake mahali hapa kanisani kwa aliyeandaliwa.
Wanawake wa Mbezi TAG tunatoa pole nyingi sana kwa familia, na sisi wote ingawa ni familia, lakini familia ya kwanza ni Mr. and Mrs. Philemon Ngaga. Poleni sana kwa msiba huu, ndugu wote, jamaa, marafiki, viongozi wetu wa dini, katibu, ofisi ya katibu, ofisi ya section, pamoja na wachungaji wa mahali pamoja. Poleni sana, tuko pamoja na familia hii. Na salamu zetu tutaziwa baada ya maziko, tutaenda kwenye familia husika. Mungu awabariki.
Amina. Mungu awabariki. Naomba watoto pole nyingi sana kwa wazazi wa marehemu mtoto wetu. Tumeondokewa na mtoto wetu, kwa kweli tuna huzuni. Lakini tunajipa moyo kwamba tunalo tumaini kwamba Daniel amekwenda mbinguni. Amina. Kwa hiyo tunatoa pole nyingi sana kwa wazazi. Mungu awafariji katika hili mnalopitia. Mungu hatawaacha. Amen.
Amina. Basi wakati huu nimkaribishe yeye aliyeandaliwa kusoma wasifu wa marehemu David Shikangila, karibu aliyeandaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Historia fupi ya marehemu Daniel Philemon Ngaga. Alizaliwa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2011 katika hospitali ya Palestina iliyopo Sinza, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam. Alianza masomo ya shule ya msingi mwaka 2016 katika shule ya Upendo Mbezi iliyopo Dar es Salaam. Mnamo mwaka 2020 alihamia shule ya msingi Kibaoni iliyopo Ifunda, Iringa na kuhitimu mwaka 2023. Mwaka 2024 alianza masomo ya sekondari Fahari iliyopo Goba, Dar es Salaam mpaka kidato cha pili mauti yalipomkuta. Ugonjwa. Mnamo mwezi wa kwanza alianza kuumwa mapafu na kupata matibabu katika hospitali zifuatazo: Kimara, hospitali ya Kimara, hospitali ya Palestina, hospitali ya Mwananyamala, hospitali ya Muhimbili kwa maana ya Moi na hatimaye Mloganzila ambapo ndipo mauti yalipomkuta. Shukrani. Tunawashukuru madaktari wote kwa kumpambania kijana wetu Daniel Philemon Ngaga mpaka dakika ya mwisho ya umauti ilipomkuta tarehe 27 mwezi wa 9 siku ya Jumamosi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe anayeleta salamu za familia, atakayekuja kutupa salamu za familia. Karibu sana aliyeandaliwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa niaba ya familia ya Ngaga kutoka Ifunda mkoa wa Iringa, kwanza awali ya yote tunapenda kushukuru uongozi wa jimbo, uongozi wa seksheni na wachungaji wa mahali pamoja, pamoja na wote ambao tulishirikiana pamoja katika msiba huu. Pia tunapenda kumshukuru Mungu ambaye amekuwa ndiye faraja kwa wote walioguswa na msiba huu. Tunasema poleni sana. Tumepokea msiba huu kwa majonzi mengi kwa kuondokewa na mtoto wetu mpendwa Daniel Philemon Ngaga. Pia tunatoa shukrani zetu kwa watu wafuatao. Moja, mchungaji, viongozi wa makanisa kwa ujumla, kanisa la TAG Galilaya kwa michango yao ya hali na mali, maombi katika kupambania uhai wa kijana wetu Daniel Philemon Ngaga. Pia tunatoa shukrani kwa walimu pamoja na wanafunzi wa shule ya Fahari Sekondari kwa mchango ya hali na mali ya matibabu ya Daniel. Mungu awabariki sana. Tunatoa shukrani kwa familia ya Jerome, wamekuwa karibu sana nasi kwa kila hatua. Tunawashukuru sana sana kwa kutubeba na Mungu awabariki.
Pia tunatoa shukrani kwa watu wa afya, hospitali ya Kimara, Sinza Palestina, Mwananyamala, Moi na Muhimbili, Moi Muhimbili pamoja na Muhimbili Mloganzila kwa jitihada ya kupambania uhai wa kijana wetu. Tunawashukuru ndugu zetu kutoka Singida pamoja na wale waliotoka Ifunda, Iringa, waliopo Dar na waliopo mkoani. Tunawashukuru jamaa na marafiki wote, majirani pia, watu wote waliojitoa kwa hali na mali, pamoja na wapendwa wote wa Galilaya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimkaribishe mzee wa kanisa, mzee kiongozi, popote alipo, mzee kiongozi, mzee kiongozi wa mahali hapa atupe matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kamati teule ngazi ya jimbo, kamati teule ngazi ya section, wachungaji kutoka makanisa mbalimbali, washirika wote kutoka maeneo mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki wote, Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa msiba huu uliotupata sisi sote. Amen. Ninayo mambo machache ya kuyaleta mbele yako kwa sehemu ya matangazo. Ni kama ifuatavyo katika mahali hapa, mara tutakapoingia katika jukumu la kuaga, msafara wetu utaanzia kutoka hapa tulipo kuelekea makaburi yaitwayo Chimala, makaburi yaitwayo Chimala B. Makaburi haya yapo karibu na shule ya Mount Rungwe, lakini kwa wale watakaotumia vyombo vya moto, Peter Leocadia Gervas, Eunice Ndosi, mia hivi kabla ya sheli ya Esther, mkono wa kushoto kuna kaosh pale na barabara la mtaa, na ukiwepo hapo uwanda wa juu mkono wa kushoto ndiko makaburi hayo yalipo, panaitwa Chimala B. Bwana Yesu asifiwe. Na utaratibu huu ambao ninaokuelekeza, ninakuomba uzingatie kupitia viongozi wetu hawa niliowataja.
Kumkaribisha makamu mwangalizi atakwenda kuomba, na wakati anaomba mwili utakuwa unaandaliwa kwa ajili ya kuaga. Karibu makamu mwangalizi na wale walioandaliwa kwa ajili ya kuandaa ili watu waweze kuaga. Karibu makamu mwangalizi.
Baba yetu na Mungu wetu, Muumba mbingu na nchi, wewe ambaye majira nyakati zote ziko mikononi mwako, tunalibariki jina lako kwa majira haya. Asante kwa maisha ya Daniel Bwana, ambaye Bwana ulimlinda akiwa tumboni mwa mama yake mpaka kufika majira haya. Asante kwa ajili ya wazazi ambao Bwana walihusika katika kumlea na katika kumhudumia. Asante kwa ajili ya Bwana majira aliyopitia magumu ya magonjwa. Asante kwa ajili ya matabibu waliohusika. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja Bwana aliyejitoa kwa nguvu zake, kwa ufahamu wake na fedha zake. Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo ambao tumewekwa mahali hapa. Asante kwa huduma zote zilizoendelea mahali hapa, Yesu mtenda miujiza. Asante kwa ajili ya kamati ya jimbo, section na watumishi mbalimbali, mshirika mmoja mmoja na wote waliowakilisha wenzao. E Bwana, yote yaliyotendeka mahali hapa tunakurudishia sifa na utukufu. Mbele yetu uko mwili Bwana wa marehemu, tunaenda katika taratibu za kwa ajili ya kuaga mwili huu na kuelekea makaburini, lakini tunazo sadaka, maana ibada haikamiliki pasipokuwa na sadaka. Naoinga mikononi mwako wanaenda kunyosha mikono yao Bwana kutoa ibada hii sadaka zao, ukawabariki katika vyanzo vya mapato yao, katika uweza wa jina la Yesu. Mungu mwenye uweza na mamlaka, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, tunaomba watu hawa Bwana ukawabariki baraka za rohoni na za mwilini. Lakini mbele yetu kwa tunaaga Bwana, tutakuwa tunaelekea zote za kuzimu Katika safari ya kuaga na kuelekea makaburini, ratiba yote iliyoko mbele yetu naiweka.
Nyimbo na tuziimbe tena zalivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele, tuonane.
Yuko pale. Wanawake tuanze kuelekea pale, tuanze kuelekea pale makaburini. Maliza kutoa heshima za mwisho. Asante sana wachungaji wangu wazuri. Baada ya hapo nafikiri tutatangulia sisi wachungaji, alafu jeneza itakuwa inafuata. Wachungaji wangu karibu. Usitoe kwanza mpaka wachungaji. Naomba hapo njia. Hapo mlangoni naomba njia. Hapo mlangoni naomba njia. Naomba njia wakati wachungaji wanakuja na jeneza itakuwa inafuata. Asante. Asante, karibuni sana wachungaji wangu wazuri. Twende. Bado tunahitaji wanaume wa kutosha, wanaume wa kutosha. Kamati yangu ya sehemu naomba tukutane pale chini. Katika kamati yangu ya section.
Shwari mwanangu.
Haleluya, Yesu ni Bwana.
Praise team, wanakwaya, sehemu yenu ni moja.
Nisimame nipande wanaka kuendelea naomba E Bwana
Bwana, kwa imani,
kwa imani nisimame nipande pa shetani
natazami
ya mbinguni
nitafika
kwa zaidi ya mawingu
nitaomba, nitaomba Baba
nitaomba, adui hatani
shipo dunia.
Kusubiri mpaka yule dakika wa mwisho, tachelewa sana. Ni heshima yangu nimlete katibu wa idara yetu ya jimbo, idara ya elimu jimbo, Pastor Elizabeth, uje utufanyie maombi kwa ajili ya kuanza ibada mahali hapa.
Katika jina la Yesu, Mungu uliye hai mtakatifu, tunasema asante kwa wakati ambao tunaenda kuanza ibada yetu hapa makaburini kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa mtoto wetu pendwa. Angalia Baba, ninakusihi katika ibada hii ukaseme na kila mtu ambaye amefika mahali hapa. Maana najua tunapofanya ibada hizi si kwa ajili ya Daniel ambaye ameondoka, ni kwa ajili yetu tuliopo. Naomba sasa Bwana ukaisimamie, ukaiongoze, amani ya Kristo ikatawale mahali hapa, kila mmoja akasikie Kila mmoja akapokea kile ambacho umekiandaa, na ibada hii Bwana ikawa ya pekee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Baba nimeomba na kushukuru, amen.
Sura ya 4 na mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Asante. Karibu mchungaji Adamu Mweni.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Amen. Yohana Mtakatifu sura yake 14 kuanzia mstari wake wa kwanza nasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninaenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi twajuaje uendako? Nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mmemuona. Kitabu kile cha Ayubu. Siku zake za kuishi sio nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha kukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kupitia katika hukumu pamoja naye? Mstari wa 5, kwa kuwa siku zake zimeamliwa na hesabu na miezi yake unayo wewe, nawe umewekea mpaka yake asiweze kupita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapotimiza siku yake kama ilivyotarajiwa. Kitabu kile nisome cha tatu katika kitabu kile maneno yake. Nasema tena, Bwana Yesu yabariki maneno yake. Ukimwona mwenzako anaanza kusemesha semesha, mwambie tupo kwenye ibada. Hebu nisaidie, mguse mwenzako, mwambie tuko kwenye ibada. Watumishi waliosoma yaliyosomwa kanisani, ambao pia tumeyasoma mahali hapa, inaonyesha mwanadamu mwisho wake sio kifo. Ndio maana tumeuliwa hata neno na katibu wetu wa jimbo, kuna ufufuo baada ya mwanadamu kufa. Nisikilize, maisha tunayoishi leo ni maisha ya muda mfupi sana ukilinganisha kule tunakoelekea. Biblia inasema ni maisha ya umilele na umilele na umilele. Ni maisha yasiyohesabika dakika, yasiyohesabika saa, wala siku wala tarehe. Ni siku, usiku na mchana, ni kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Wana wa Mungu waseme amen. Yesu amekaa na wanafunzi wake, sasa anaondoka kwenye kitabu kile cha Yohana sura 14, alafu anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninakwenda kwa Baba kuandalieni makao, ili pale mimi Yesu nilipo na wale watakaoniamini mimi watakuwepo. Alisema katibu kwamba sisi tuliomwamini Yesu hatuna shaka na Yesu Kristo kwamba yuko wapi, anafanya nini, na baada ya hapo nini kitatokea. Jamani, amina. Kuna kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati fulani wanafunzi wanabaki wanashangaa shangaa, alafu malaika akatoka kutoka mbinguni akaja akasema, nyi wa Galilaya, mbona mnashangaa shangaa sana? Huyo Yesu aliyotolewa kwenu akaenda juu, mmemuona kwa macho, Ndivyo atakavyorudi hivyo hivyo kuja kulitwaa kanisa lake. Nikutie moyo mtakatifu wa Mungu, tunapoenda kupumzisha mwili wa kijana wetu mpendwa wetu. Hata picha unaona anamwangalia mchungaji, lakini yeye hayuko hapa, alishaenda mbinguni kwa baba yake. Nataka nikwambie, ondoa kufadhaika. Sema amen. Ondoa fadhaiko ndani ya moyo. Yesu anasema ninaenda kuandalieni makao. Mwendo wake pamoja na Yesu. Naomba niseme ukweli, umebarikiwa wewe unayemkiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ishu sio swala la dini, ishu ni Yesu yupo kwenye maisha yako. Maana parapanda itakapolia haitaulizwa wewe ulikuwa dini gani, wewe ulikuwa dini. Hata mbinguni hakunaga dini, kuna watakatifu waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Naomba nikutie moyo. Wakati huu Tomaso anasema, Bwana, tutafanyaje kuijua njia? Yesu anajitambulisha anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima wa milele. Ukienda kwenye kamusi za Biblia, kwenye vitabu mbalimbali, unasema tafsiri nyingine nyingi nyingi, mojawapo ya tafsiri na tafsiri kwa habari ya dini inasema dini ni njia. Dini ni njia kumtafuta Mungu. Na ndio maana Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia na kweli. Maana yake kuna njia nyingine sio za kweli, kuna njia nyingine ni za upotofu, kuna njia nyingine ni za udanganyifu. Amen. Nampenda Yohana sura ya ngapi? 17:13 asema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe ukimjua huyu Yesu Kristo, ukimjua huyu Mungu wa kweli, ndani yako kuna uzima, ndani yako kuna uponyaji, ndani yako kuna tumaini, ndani yako kuna uhakika kwamba siku na mimi nikimaliza mwendo itamaliza pamoja na Bwana, nitafufuliwa. Na kutia moyo, chagua njia iliyo sahihi. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Anamaliza anasema mwanadamu, hebu sema mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi. Hizo siku hizo chache zimejaa shida, zimejaa matatizo, zimejaa masumbufu mengi. Lakini anasema acha kumtazama mwanadamu, ana mwanzo ana mwisho, lakini Yesu Kristo yeye ni Alfa na Omega, yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Kuchagua Yesu ni kuchagua fungu lililo jema. Kumkataa Yesu ni kukataa uzima wa milele. Na siwezi ukafananisha wokovu hata na fedha, hata na dola, hata na thamani. Hapana, kwa sababu hata ule mji wa mbinguni umejengwa na vitu vya thamani sana. Yesu hafananishwi na chochote kilichopo hapa duniani, na wokovu wako ni wa muhimu sana. Anasema sikiliza mwanadamu, kama ulizaliwa kuna siku utakufa. Narudia tena, kama ulizaliwa kuna siku utakufa. Kama ulikuja duniani kuna siku utaondoka duniani. Swali ni hili, utaondokaje? Anarudi kwenye Ufunuo, ili wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika, maana matendo yao yafuatana na hao. Kuna vitu viwili tutaenda navyo mbinguni. Bwana anawaambia watakatifu wa Bwana, kwa sisi walokole sana, viwili tu mzee, viwili tu. Jambo la kwanza, unaenda na matendo yako. Tunaimba kwa wimbo, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja. Hapa hakuna kubebewa na mama mdogo, hakuna kubebewa na shangazi, hakuna kubebewa na wifi, hakuna mke wako kukubebea, unabeba mwenyewe. Utasimama hukumuni mwenyewe. Na mpenda Ezekiel anasema mwana hatabeba uovu wa baba, wala baba hatabeba uovu wa mtoto wake. Kila mtu atasimama mbele za Mungu hukumuni. Hata kiongozi wako wa dini anayekukataza usiokoke, siku hilo hatakutetea. Siku ile atasimama na yeye hukumuni. Kama alitenda mema ataingia uzimani, kama kutenda mema kuna jehanamu ya milele na milele na milele. Kuchomwa kwenye moto haipendezi, haifurahishi, haibariki. Yesu leo anaingia moyoni mwako ukisema namtaka Yesu. Chagua njia iliyo sahihi. Dunia imeisha hii. Matetemeko, vita na kila aina, usumbufu wingi kwenye masimu yetu kwa kila aina.
Hiyo ni dalili ya kwamba Yesu yupo karibu kurudi. Walio wake atawachukua. Funika macho yako nikuombee. Msiba wa kijana wetu Daniel Filimon ukukumbushe kwamba kuna maisha mengine baada ya hapa. Ukukumbushe kwamba kuna kujibu siku ile itakapokuja. Utaondoka na matendo yako, watu wa Mungu, utaondoka na utumishi wetu tuliofanya tumuonyesha Bwana. Ndio maana tunaitwa tumtumikie Mungu kwa bidii. Tunaitwa twende tukaabudu. Tunaitwa tuyatengeneze maisha yetu. Weka mikono kwenye kifua chako kama una sababu yote nikuombee. Baba yetu na Mungu mwaminifu, hapa ambapo kuna makaburi mengi, ukienda kila wilaya kuna makaburi, ukienda kila kitongoji, kila mikoa na kila nchi, kila taifa na taifa, watu wanakufa. Lakini siku moja mwanaume mmoja Yesu Kristo uliyeshinda kifo na mauti, utasimama hukumuni, utasimama kuinua mili ya wote. Iko siku roho zao zitafufuliwa kwa ajili ya hukumu, kwa ajili ya uzima wa milele, ama kwa ajili ya kwenda jehanamu ya milele. Mtu huyo aliyesikia sauti hii ukiwa hapa makaburini, msaidie kufanya maamuzi yaliyothabiti, maamuzi yenye nguvu zaidi, maamuzi ambayo atayajutia milele. Ni kuamua kuokoka, kuachana na dhambi na kufuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bariki sasa Bwana tendo hili la ibada, uliza neema yako iliyokuwa ya pekee. Baba wa mbinguni, nakwenda kulaza mwili wa mtumishi wako Daniel Filimon Ngaga mahali hapa Baba, mahali hapa palipochimbwa ni ardhi, nasi tunakwenda kuitakasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tutakapoweka pia mwili huu, tunaamini ya kwamba siku moja, dakika na saa tusiyojua sisi, wewe unayejua utaufufua mwili huu na kuleta uzima tena ndani ya mwili huu ukiwa mwili mwingine, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kushukuru. Watu wa Mungu waseme amen. Basi udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukilitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ataugeuza upya mwili huu katika ufufuo wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadiri ya matendo na nguvu yake kuu, ambayo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitisha vitu vyote chini yake. Bwana asifiwe. Wale wanaohusika kupanda hapo, alafu wachungaji watafuata wachungaji, kisha utakaribisha familia. Wachungaji waliopo kina Konabo, wapi wengine, wachungaji waliopo waweke udongo. Wachungaji, ni zoezi la wachungaji waweke udongo. Familia ya Ngaga, watu wa karibu na Ngaga,